Yes, na mambo vipi? This is your boy presenter Ed K Blessing. Welcome back to my YouTube channel. Of course, we are number one Western Online Show. Na katika pitapita zangu nimeweza kukutana na Saidi. Unajua wengi sana wanakutambua, ni aje?
Fit sana.
Welcome back to my YouTube channel.
Asante sana.
Pole sana. Ni unajua ulikuwa kwa mashughuli zako, lakini tunaweza kupiga story moja mbili tatu. Okay, hivi Saidi, unajua Geoffrey?
Eh, namjua.
Unajua Chris Kanya?
Nawajua.
Okay, mweze kufuatilia stori zao Geoffrey na Chris Kanya. Mweze kuzifuatilia vizuri kwa mtandao.
Ah, naona moja moja lakini hazinibambi, hazinifurahishi. Hazinifurahishi.
Hey.
Eh, hazinifurahishi kabisa.
Okay. Kulingana na wewe, wewe ni mkazi hapo Bungoma. Tunaamini kila msanii hapa Geoffrey na Chris Kanya ni watu wa hapa hivi.
Eh, ni watu wangu. Tunajuana in person actually, tunajuana in person. Yeah.
Okay. How do you rate this beef ambayo inaendelea kati ya Geoffrey na Chris Kanya?
Kwanza hiyo beef mimi siwezi rate kwanza. Kitu ya kwanza before niendelee, hiyo ni upuzi wanafanya. Una understand? Sisi hapa Bungoma sisi wote ni mayouth, unaona? Na hakuna vile utatoka tu huko youth uanze kutusi mwenzako, oh mnafanya nini, oh unaanza na beef. But mimi on my views labda ni mapenzi inawasumbua. Mimi naweza ona.
Okay, kivipi?
Choffuri alikuwa na Nekesa hara hii. Alikuwa mtu yake. Sijui kama ni ukweli Chris Kanya bado anakula the same same Nekesa, na kama anamkula hiyo ndio inawasumbua, unaona? Hiyo ndio inawasumbua.
Okay, tukiangalia umesema kwamba Nekesa alikuwa na date Geoffrey na wakakuja kuachana. Mimi kulingana na mimi siwezi kuona kama kuna shida kwa sababu ukiangalia hawako pamoja na Nekesa.
But sasa hiyo sio shida ati hiyo shida ndio ati wanakosana ati the same Nekesa ndiye amefanya Chris Kanya hawako na ile chuki pamoja, unaona? Juu Nekesa anakuwa spotted mara mingi na Chris Kanya, una understand? So hiyo shughuli ndio inafanya Choffuri hafurahii, like hataki kuona ex wake na mtu. Yeah.
Okay. Okay, kama hujisubscribe kwa YouTube channel yetu, tunakuomba dakika zako mbili ama sekunde zako mbili ama moja ubonyeze alama ya subscribe na ubonyeze alama ya notification. Okay, tukulingana na wewe by the way. Okay, tukaangalia wewe ni mkubwa kwa hao wasanii wote wawili.
Na washinda by closely by kama Choffuri naweza kuwa namshindia 5 years, Chris Kanya kama 7 years.
Na okay. Na ukiangalia hawa wasanii wawili, mmoja ni okay, Geoffrey ni comedian, ni msanii, alafu ukiangalia Chris Kanya pia.
Yeah.
Chris Kanya ni msanii tu. Unavyoangalia kulikuwa na show ambayo waliweza kufanya pamoja, si ndio? Hiyo show pia wakaletako beef kidogo, but wakakuja wakaanza kuongea. Sasa sijui kama okay, correct kwako nikupatia hao wasanii wawili, who's the best artist kwako?
Kwanza unaongelea wasanii kivipi? Because Chris Kanya ni anaimba, Choffuri ana act.
But pia anaimba.
Sijui songs zake mimi.
Sasa umesema haujui Geoffrey, haujui ngoma ya Geoffrey.
Sijui ngoma yote ya Choffuri, siwezi wadanganya.
Okay. Kuna ngoma ya inaitwa Lusabet, alafu kuna ngoma amepiga na Matata.
Maybe najua Matata anaimbanga. Mimi najua Matata anaimba. Ni msanii mzuri sana. Lakini Choffuri sijasikia ati anaimba. Sijaisikia ngoma yake, kusema ukweli sijaisikia. Hata ukitaka kufanya nini mimi sijaiona ati anaimba.
Okay, kuna ngoma pia inaitwa Stawa. Geoffrey amepiga Geoffrey Sokoto, kuna Luji.
Nilisikia part ya Luchi. Nilisikia part ya Luchi.
Wewe peke yake.
Luchi peke yake ndio nilisikia.
Na kutokea
Na nilisikia tu kwa umbali juu Luchi namsikianga sauti, nilimsikia hivyo kwa umbali.
kutokea wasanii wawili wameweka show. Kutokea Chris Kanya ameweka show, Geoffrey ameweka show na zote sikuwe town. Ha? Utaenda uta attend show ya nani?
Kitu ya kwanza ina depend wewe ni nani, unapiga show wapi, who are your target audience. Choffuri akipanga hapa show na Chris Kanya, mimi kwanza sijaiona Choffuri ameunda show, so siwezi enda hiyo show, unaona? Sijaiona Choffuri ameunda show hii town pahali popote, ama umeiona
Na Geoffrey amepiga mashow.
hapa Bungoma town, hapa town
Sina uhakika.
Una uhakika. So Choffuri hajai panga show. Mimi nimeenda show za Chris Kanya mingi. Na pia unaangalia ni msanii unaenda kufanya nini hapo kama unaenda kwa hiyo show. So mimi personally nitaenda kwa show ya Chris Kanya, show yenye nimeona. Alafu hata talking about the show, hii tao iko na upuzi mmoja. Na hiyo upuzi kama wananisikiza wanafaa wasimamishe, wa stop with immediate effect. Siwezi panga show hapa Silk for example, same day everything same, alafu wewe pia unapanga show the same place, almost the same place. Like Chris Kanya niliona alikuwa amepanga show. By the way, nilifaa niende hiyo show ya Kimilili, but unfortunately kitu ikaanza kunisumbua ati oh, kuna mwenzake pia amepanga show. So mimi nikaona hakuna haja ya kuenda hiyo show. But akileta town, hata kama tuseme Silk wakatisha mara pili, eh? Moja ikuwe ya Chris Kanya, ingine ikuwe ya Choffuri. Mimi nitaenda hii ya Chris Kanya, hii side ingine. Unaona? Eh.
Okay, na unajua mambo na show, unaweza pata show town ziko tatu. Sioni kama kulikuwa na shida pale.
Sasa mnangojanga mtu atoe poster ndio nyinyi pia mpotoe poster yenu same day. Si mtoe show Saturday, kuna Friday, hata show inaanza anza Wednesday. Kuna Wednesday, kuna Thursday, kuna siku karibu tano zenye ziko tu hanging zenye mtu anaweza panga show.
Na nikikupatia 100% ugawe hawa wasanii wawili, ugawe Choffuri na Chris Kanya, utawapatia ngapi ngapi?
Kwanza niko tu na 50% kwanza yangu yenye siwezi peana. Alafu sasa Choffuri nitampea 20%, alafu Chris Kanya nimpee 30. 50% itakuwa yangu tu.
Unaweza tupatie sababu?
Kwa sababu ukiangalia nani ako na mafans. Unajua tuangaliangi likes. Tunaangalia nani wanakuja kusupport kwa ground. Unaelewa? Sa I'm sure saa hiyo ukienga ngoma moja ya Chris Kanya ya Mai ita hit the whole of. Alafu unaangalia mtu watu wankani Wakikuyu watamsikiza, Wajaluo watamsikiza, Wakale watasikiza ngoma zake, ama ni upuzi tu mnaimba. Unaona? We panga show, ama mkitaka vizuri muniite mimi nipange show, na nipange show na Chris Kanya na nipange show na Choffuri mwenyewe. Different days. Alafu tuweke moja, tuweke mimi naweza sponsor, tusiweke moja Silk na ingine tuweke Tourist ama Antonios. Tuone watu wenye watakuja kwa hiyo show watakuwa gani na wenye watakuja kwa hiyo watakuwa gani. Tuone kwa ground watu wanasema aje. Watu wagani watakuja. Niko sure Chris Kanya atabeba umati because nimeona. Sawa sawa.
Okay guys, thank you for watching this video and remember to subscribe, like, share and comment. I go by the name presenter EDK Blessing. Make sure you subscribe.